Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena siku ya leo ndugu yangu mpendwa, nilitaka tena siku ya leo tuzungumze juu ya neno la Mungu. Tusome neno la Mungu pamoja mpendwa. Ndugu yangu, nitaka tu nikujulisha kwamba siku zinaisha. Siku zinaisha, siku zinakwisha, siku zinakwisha, hatuna tena muda duniani. Ndugu yangu mpendwa, tuko tunaishi nyakati za mwisho, tunaishi nyakati za jioni. We ndugu mpendwa ambao unacheza na wokovu, we mwenyewe ungali unaona kama wokovu ni mchezo, uko naona kama wokovu ni lele mama, unajifanya kuwa unaingia kanisani, unajifanya kuwa unampenda Kristo, lakini haujabadilika, matendo yako mabaya haujaacha. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza, Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu anarudi. Tengeneza njia zako mpendwa. Jitafute, jiangalie ni mahali gani ambako niko namkosea Mungu, ni mahali gani ambako niko naanguka ndani ya neno la Mungu, ni mahali gani kwenye siko nashika sheria za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, fanya nguvu yote. Kama unajua uko Mkristo ulishaka okoka, lakini uko na mahali kwenye umeshindwa kuendelea muimani, uko na rudia rudia mwele zambi, uko na unaanguka anguka muzambi. Ndugu yangu, jikaze, utubu na uache. Kutubu ni kubadilika na kuacha. Kutubu ni kubadilika na kuacha. Hapana unatubu zambi alafu unakuwa unazirudilia rudilia. Zaidi sana hizi zambi za makusudi, hizi zambi ya makusudi, zambi ya usharati ni zambi ya makusudi, kwa sababu wakati unaenda kutenda ile zambi unakuwa ulishapanga kila kitu. Zambi ya kwenda kuwafumu ni zambi ya makusudi, uko naenda na ulishapanga kila kitu, ushaplanifia kila kitu. Zambi za makusudi ziko nyingi, unaenda piga mtu, unaenda loga mtu, zambi za makusudi. Ndugu yangu mpendwa, hizo ni zambi za makusudi. Hautasema, hautamwambia Mungu nisamee sikujua, hautasema wewe sikujua, hapana. Ulijua kwa sababu ulienda tenda ile zambi na unajua. Unaenda fanya uzinifu, unaenda fanya usharati, unaenda zini nje kwa mume wa mtu, kwa mke wa mtu, unaenda zini nje na mwanaume mwingine, unaenda zini nje na mwanamke mwingine. Ndugu yangu mpendwa, hiyo ni zambi ya makusudi. Kwa sababu hiyo zambi unaitendaka, ulishapanga kila kitu, iko na maprocesses zenye unafanyaka kusudi ufikie kwa ile kiwango. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, badilika, Bwana Yesu anarudi, badilika. Badilika, Bwana Yesu anarudi. Na kama ulishaacha zile zambi zote, ulishabadilika, lakini uko naanguka mwa hizi zambi zingine, zambi za bongo, zambi za hasira, zambi za kasirani, zambi za matusi, ndugu yangu badilika, jikaze kubadilika mpendwa. Bwana Yesu ni mtakatifu, hataki zambi. Tujikaze sisi wote, tujikaze, we na mie tujikaze kubadilika, we na mie tujikaze kushika neno la Mungu. Bwana Yesu anarudi. Twende tusome hapa. Twende tusome hapa ku kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, tusome 3, tusome mpaka 5. Tusikie Bwana Yesu alituambia nini kuhusu nyakati za mwisho. Bwana Yesu anatuambia nini? Ndugu yangu mpendwa, tunapaswa kutembea katika neno la Mungu. Tusikilize neno la Mungu linatuambia nini. We Mkristo mwenyewe unajiita Mkristo, lakini haupendi kusoma neno, hautaki kusikiliza Biblia. Ndugu yangu mpendwa, ni huzuni sana na ni huruma sana, kwa sababu uko naishi dunia, uko kama kipofu, hauelewi unaenda wapi, hauelewi unatoka wapi. Lakini kama uko nasoma Biblia, utajua unaenda wapi na uko natoka wapi. Mungu atusaidie. Tusome Timotheo wa pili 3, tusome mwanze 1 mpaka 5.
Timotheo wa pili sura ya 3. Lakini yakupasa ufahamu jambo hili, kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Aseme siku za mwisho itakuwa ni nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ndugu yangu mpendwa, unaviona hauvioni? Hizo zote ni sinyi ambazo Bwana Yesu alituambia akatuonesha siku za mwisho ni vitu gani vyenye vitafanyika mwa hii dunia. Na kama tuko tunaona zile sinyi, ni kusema kwamba Bwana Yesu anarudi.
wenye kupenda fedha,
Watu watakuwa wenye kupenda fedha. Angalia kisi watu wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Mtu anahimili aende tumika kazi mbili, kazi tatu, lakini hana muda kusoma neno, hana muda kuomba, hana muda kufanya mapenzi ya Mungu. Unakimbia kupesa sana. Unakimbia sana kupesa, ndugu yangu mpendwa. Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie.
wenye kujisifu,
Watu wanakuwa watu wenye kujisifu. Weye njoo weye, mie njoo mie. Tunakuwa watu ya kujisifu sana.
wenye kiburi,
Watu wenye kiburi, watu manake kiburi kiko kingi sana ndani ya watu. Kiburi kiko kingi. Wakati unataka kushauria mtu neno la Mungu, anakusikia mubaya, anasirika, anatomboka. Wakati unataka kumwelekeza mtu, ndugu yangu, mtu anatembea kama uokovu hivi, ndugu yangu, mtu anatembea kama Ukristo hivi, mtu anachamuka, mtu anachamuka. Ni kiburi mpendwa.
Wenye kumkufuru Mungu,
Watu wanakuwa wenye kukufuru Mungu. Wakati unaonesha mwenzako uko na wananionyesha seme, ndugu yangu, neno la Mungu linasema hivi na hivi, anaanza kukufuru. Hey, nyie manake mnaona nyie kama nyinyi mnajua maandiko, nyie mko mnafundisha vyenye habiko, nyinyi mko mnajiumbia hivi vitu, na japo ni vitu vyenye vinaandikwa ndani ya maandiko mpendwa.
Wasiotii wazazi wao,
Watu wasiotii wazazi, ndugu yangu mpendwa, angalia siku za leo, watoto hawatii wazazi. Watoto hawatii wazazi, ndugu yangu mpendwa. Tafuta tu mzuri ndugu yangu, utaangalia hivi vyote vyenye vinatajwa hapa kama hautavikuta.
Wasio na shukrani,
Watu wasiokuwa na shukurani, hata kama mtendee mema namna gani, ukimpatia leo, kesho umupatie, undugu naisha, urafiki naisha.
Wasio watakatifu,
Watu wasio watakatifu, watu hawataki kuogopa dhambi, watu hawataki kutembea muneno la Mungu, watu wanapenda dhambi kuliko kumpenda Mungu.
Wasio na upendo,
Watu wenye hawana upendo, watu hawana upendo ndugu yangu mpendwa. Mtu anaemiri anasaliti ndugu yake, mtu anaemiri anasaliti mtoto wake. Hakuna upendo ndani ya watu. Mungu atuhurumie.
Wasiopenda kupatanishwa,
Watu wenye hawapendi kupatanishwa, wanataka mtu mwenzako anataka kupatanishe, mukale kikao mpatane, lakini wao watu hawataki kupatanishwa mpendwa. Hivi vyote ni vitu vyenyewe viko leo.
Wasingiziaji,
Watu wasingiziaji, mtu tu anamonte bongo, lubongo la mkubwa analusingizia mtu mwingine ndugu yangu.
Wasiozuia tamaa zao,
Watu wasiozuia tamaa zao, watu wako na tamaa sana. Tamaa za mwili zinasumbua watu, tamaa za macho, tamaa za mwili zinasumbua watu ndugu yangu. Unataka kama uliona mwenzako alinunua gari ya mzuri, na wewe unataka mpaka na wewe ununue ile gari. Kama unaona mtu alinunua nyumba, na wewe unataka ununue ile nyumba, na hauna ile uwezo wa kununua ile nyumba. Hiyo yote ni tamaa.
Wakatili,
Watu ni wakatili sana. Manake watu wanaona kama kuchinja mwanadamu mwenzake anaona ni kawaida tu, ni kawaida tu mtu kuua mtu mwingine, wanaona ni kawaida. Ukatili imekuwa mu watu. Watoto wanaua wazazi, wanaume wanaua wake zao, wanawake wanaua wanaume zao.
Wasiopenda mema,
Watu wasiopenda mema, watu hawapendi kutenda mema.
Wasaliti,
Watu ni wasaliti sana. Huko naona mwanaume anaacha familia yake, anaacha watoto, anaacha mke, anaenda anaacha familia. Hajui kama familia inaishi je, hajui kama watoto wanaishi je. Yeye anaenda anafanya mambo yake yenyewe inamfurahisha moyo wake.
Wakaidi,
Watu ni wakaidi sana.
Waliojaa majivuno,
Watu ambao wanajaa majivuno sana.
Wapendao anasa zaidi kuliko kumpenda Mungu,
Watu wanapenda anasa zaidi kuliko kumpenda Mungu. Watu wanapenda anasa, ndugu yangu mpendwa. Watu wanasabu kama Mungu aliyetuumba iko juu mbinguni, Mungu mwenyewe alituweka mwa hii dunia iko juu mbinguni. Watu wanakatala kumpenda Mungu, wanapenda vitu vya dunia, wanapenda maanasa, wanapenda mastarehe, wanakatala kumpenda Mungu. Mungu mwenyewe alituumba, Mungu mwenyewe alituahidia uzima wa milele, tunakatala kumpenda. Mungu atuhurumie.
Wakiwa na mfano wa utauwa kwa nje, lakini wakizikana nguvu za Mungu.
Watu wanakuwa na utaua kwa nje, wanaonekana kama ni Wakristo, tunajifanya kama tumeokoka, tunajionyesha kwamba tuko Wakristo, lakini kwa ndani tunakatala nguvu za Mungu. Kukatala nguvu za Mungu, wakati banakwambia hii ni dhambi unakatala, tunakuonesha hii ni dhambi wewe unakatala. Dhambi inaandikwa ndani ya Biblia. Mtu mimi siwezi kuja nikwambie hiki ni dhambi na hakiandikwe, ndugu yangu. Manake kinaandikwa. Kama kitu kinaandikwa mu Biblia, c'est-à-dire kama ni zambi, wewe hauna kwa kubishia, hautabisha ndugu yangu mpendwa. Kuko nilisoma juzi verse hii yenyewe nasema ya kwamba hakuna mtume mwenye aliandikaka kitu kenye kinatoka mu mawazo yake mwenyewe. Wote walikuwa wanaandika vitu vyenye Mungu alikuwa anawafunulia, vitu vyenye Mungu alikuwa anawaambia ndio walikuwa wanaandika. Lakini wewe sawa nakwambia hii ni zambi unakatala, sema nakuonesha hii ni zambi unakatala. Mungu atuhurumie.
Jiepushe na watu wa namna hiyo. Miongoni mwa
Aseme tujiepushe na watu wa namna hiyo, watu wenyewe wako na kapinga maneno la Mungu, watu wenyewe hataki kufanya mapenzi ya Mungu, watu wenyewe hataki kutembea maneno la Mungu, watu wenyewe wanapenda anasa kuliko kupenda Mungu. Unapenda uwine, utajirike, ununue nyumba ya bei, ununue nyumba mbili, nyumba tatu, unakatala kutafuta mapenzi ya Mungu, unakatala kuishi maneno la Mungu, unakatala kutafuta uzima wa milele. Bwana Yesu anarudi. Utubu ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu Kristo anarudi. Amen.